Swali la kwanza, kuna mtu aliniuliza hii aya tuliyoisoma nyuma, hivi ni aya ngapi? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Aya ngapi ilikuwa? Aya ya 9. Akasema aliwahi kusikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma aya hii, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Siku ile anaondoka kutoka Maka kuhamia Madina, kisha mkononi alikuwa na mchanga akawamwagia wale Makuraishi au maadui waliokuja pale kutaka kumuua. Hivi swali hili au jambo hili ni kweli? Sasa nimeona nilijibu kwa sababu ndio katika mambo pia tunayoyasoma hayo. Mwaka aliopangiwa na kuamrishwa Mtume, mswalieni Mtume, msiache na wala msiwe wavivu. Mkisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa, nyie kumswalia, usichoke, kwa sababu kuna dua ya Jibril na alosema amin Mtume sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin dhukirta indahu falam yusalli alaika. Ni dua ile Jibril anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba amtie katika hasara mtu ambaye amesikia jina lako linatajwa kisha yeye asikuswalie. Dua hiyo anaomba nani? Alafu aliyosema amin Mtume Muhammad. Kwa hiyo jizoeshe, kila ukisikia mtu anasema Mtume Muhammad, acha kabisa kudharau jina hilo, kwa sababu ndani yake ndiyo kwenye sharafu yako wewe na mimi na ulimwengu kwa ujumla. Lakini usipofanya hivyo unaingia katika rahmul amfi, kulaanika. Umeelewa? Na wala usione tabu wale watu wengi wanaopinga pinga mambo ya kuswaliwa swaliwa Mtume wanakumbana na dua hiyo, wala usipate tabu. Mimi siwajui, lakini nishapata kusikia kuna watu wanaona tabu wakisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam au wakiona watu wamekaa wanamswalia Mtume. Siwajui watu hawa. Sawa sawa. Wewe angalia habari hii ya kumswalia Mtume ilivyokuwa ina kheri. Mswalie Mtume. Ukiandika Allahumma salli wa sallim alayhi, katika karatasi kama hivi, utaendelea kupata yale yanayompata mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yatakapofutika maandiko yale. Si mnaelewa? Yaani umeandika Allahumma salli wa sallim alayhi au Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, umeandika hivyo, muda wa kuwa maandiko yale yako hapo ulipoandika, ima kwenye karatasi au ukutani au kwenye jiwe au kwenye gome la mti, utaendelea kuyapata anayoyapata mswaliaji Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yatakapofutika yale maandiko. Ushapata kusikia hii? Basi kama umeipata haya, hujaisikia ndio hiyo, penda kumswalia Mtume Muhammad. Sawa sawa. Haya. Sasa ule mwaka aliopangiwa bwana huyu sallallahu alaihi wasallam kuondoka Maka kwenda Madina, hivi nani anakumbuka ulikuwa mwaka wangapi? Nikiuliza hivi kama hujui katafute, ndio historia yenyewe. Kuna mtu mmoja nimekutana naye juzi, anajua Mandela kazaliwa lini, kafungwa lini, kafunguliwa lini, ana watoto wangapi, ilikuwaje. Kwa hiyo mwaka ule lilipita bunge, nini afanywe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikutana watu, sawa, wakatoa rai nyingi. Mimi nazikumbuka Haraka haraka mbili, lakini zilikuwa zaidi ya mbili. Sawa. Kuna rai moja, achukuliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam afungwe. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Qur'ani inasema hivi, wakati wanakuwekea vitimbi wewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hawa maadui zako, liyuthbituka, wakuweke kizuizini mpaka ufe. Siku hizi walimwengu katika mambo yao ya siasa wakachukuliwa mtu akawekwa wapi? Kizuizini. Inaitwaje kizungu? Detention. Inaitwaje? Detention. Ndio utoki. Basi ile wameipata wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Umeelewa? Kumbuka wewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, pale jamaa zako walipoweka mkakati na kitimbi kikubwa cha kukuweka kizuizini mpaka ufe. Kwamba tufanyeje huyu, tumkamate wala tusimuue, tumweke wapi? Au liyukhrijuka, au wakutoe. Na nyingine sasa, huyu tusimfungie, kwa sababu tukimfungia huyu jamaa zake hawato kubali, yani itakuwa vurugu kubwa. Huyu tumtafutie njia atoke hapa, na mpaka sasa hivi pia watu wa kisiasa, mtu afujo fujo au mtu asiye muelewa wanamtoa katika mji husika. Mtu akianza inaitwaje ile ngenje, akianza ngenje kugusagusa utawala anatolewa. Tena wakati mwingine anatolewa vizuri tu, anapewa ubalozi Malawi.
Swalieni Mtume Muhammad.
Mnaelewa nyie? Sasa tunasoma Qurani au maneno yangu ndio, au liyukhrijuka, au wakutoe. Basi hata hapa Magomeni watu huyu tumtoe huyu, unatafutiwa pahala Mbwinde, unaondoka mwenyewe hapa ukae. Ukija hivi na tabu tabu. Qurani au liyukhrijuka au liyaktuluka, ya ngapi hiyo? Au wakuue kabisa. Umeelewa? Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka jamaa walipokuja na mikakati hiyo, wakufungie, yani wakuweke kizuizini, ubaki huko mpaka ufe, au wakutoe hapa mjini usiwepo, kupelekwa kwa kupelekwa huko uko wewe tu ndani. Ukitazama hivi huko anaongea lugha nyingine, huko lugha nyingine, huna umjuae, yani unaanza maisha mapya mpaka ukija kuchanganya yale mambo kule yashapita. Au wakuue kabisa. Umeelewa? Wayamkuruna wayamkurullah, wakafanya vitimbi na Mungu akawafanyia vitimbi vile vile. Walimtoa Mtume Muhammad, alitolewa. Sasa wakati inapita rai hizi, ile ya kwanza ya kuwekwa kizuizini, katika kikao kile alihudhuria mzee mmoja mtu mzima hivi, katika sura na vazi la watu wa maeneo yanaitwa Najidi. Yanaitwa huo mji uko mpaka leo unaitwaje? Najidi. Kwa hiyo alikuja kama mzee kutoka maeneo ya Najidi. Ile rai ya kwanza huyu tumfungie, akisema hiyo sio rai, hiyo sio rai. Wakaona mzee katoka mbali kwa ajili ya jambo hili, tuikubali hii, basi tumtoe hapa tumpeleke wapi? Akasema hiyo ndio sio kabisa, huko mtakapompeleka huko ataenda kujipanga. Huyu mtu ana ulimi mtamu, ana ulimi mzuri, ana ulimi fasaha, watamuelewa. Atakuja na watu wasiowajua hapa, watawatia mkute nyinyi. Oh, chungeni katika rai mbaya hiyo, ndo mbaya zaidi. Mnamtoa hapa Mtu anaeleweka akisema maneno yanaeleweka. Allahu akbar, mnajichimbia kisima, mtaingia wenyewe. Hiyo ndio mbaya zaidi kuliko ile ya kumzuia. Msalieni Mtume Muhammad. Akaambia sasa, babu wewe tufanyeje? Akaambia rai huyu kumuua. Akaambia huyu tukimuua watu wake wakali, kabila lake kali, hakutokuwa salama. Sisi tunataka huyu aondoke ili hapa tuishi salama usalimini. Tukimtoa huyu kwa kumuua hapa mapigano yataendelea, Banu Hashim hawatakubali. Akaambia sikilizeni, mimi nitawafundisheni njia ya kumuua huyu. Hauliwi na mtu mmoja, atauliwa na watu wote. Kivipi? Akasema taban, kwani kuna makabila na koo ngapi? Wakataja kuna makabila kadhaa. Katika kila kabila, katika kila koo atafutwe kijana mmoja. Kama makabila yako 20, watoke vijana 20. Alafu tumvizie mwanamume huyu, akitoka apigwe pigo la mtu mmoja, wale watu 20 ambaye kila mmoja anatoka katika kabila lake husika, avamiwe huyu Muhammad huyu, apigwe na watu wale pigo la mtu mmoja. Jamaa zake hawatoweza kulipiza kisasi kwa makabila yote. Hamna akili nini? Fikra hiyo anatoa nani? Babu kutoka Najidi. Akaambia mzee ana akili huyu, mzee wa busara, mzee uko vizuri. Kama ndio hivyo cha kufanya, na mimi nipo kafanya. Wakati ule usiku ambao ndio Mwenyezi Mungu alimpangia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Madina kwenda kule, na ulikuwa ni mwezi 12 mfungo 6 kwa tarehe kama aliozaliwa. Sijui mnaelewa. Wengine wanasema ilikuwa Jumatatu kama siku aliozaliwa. Siku ile ndo alipanga usiku avamiwe. Afanyaje? Avamiwe, alafu akutane na vita ile, afe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakiamka asubuhi, Muhammad kafa, kauliwa na nani? Kauliwa na makabila yote. Hawatoweza kupambana nayo, watakubali iwavyo itakavyokuwa. Usiku ule ndo wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad wale vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndugu yake mdogo wake Ali ibn Abi, akamwambia sikiza Ali, mimi leo naondoka. Unaondoka sasa? Mimi naondoka. Wewe nakuomba vitu viwili. Kitu cha kwanza, hawa Makuraishi maadui zangu hawa, pamoja na uadui wao kwangu, lakini cha ajabu wananipa amana na mali zao niwahifadhie, kwa sababu Mtume alikuwa na sifa ya nini? Al-Amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Ule uaminifu haukuwa zuga, uaminifu ule ulikubaliwa mpaka na maadui zake waliokuwa na mpango wa kumuua. Kipindi chote wanamfanyia figisu figisu na mtima nyongo, lakini asubuhi akiamka, bwana, nina 1000 hii Muhammad niwekee. Lakini kwa sababu hawana akili, wakikaa huko, yule mtu anatumuua yule, hela zao ziko kwake. Ndio Mwenyezi Mungu makafiri aliyoita sharru dawabi. Sharru yani, unajua dawab ni jamu ya daba. Daba ni mdudu anayetembea kwa miguu minne au anatembea kwa tumbo. Kwa hiyo anasema wadudu wabaya kabisa, alladhina kafaru, makafiri, sio mimi. Qur'ani wa sawa. Sehemu nyingine kawaita sumun bukmun umyun. Ma sumu manake viziwi, bukmun ma umyun vipofu. Zote sifa za ukafiri hizo. Hapa tumeona hiyo.
Sasa Allahu Akbar, wanampa pesa, lakini kwa sababu wao ni summun bukmun umyun, wanataka wamuue. Na hii hata sasa ipo, anaweza kumwona mtu ana nafasi, yani ana manufaa makubwa katika jamii na watu wanakubali, lakini wanataka afe. Ipo haipo? Ipo. Akishakufa wanalia. Sasa akamwambia Ali, ndugu yangu, nataka mimi naondoka, lakini leo nataka nikupe kazi hizi. Njoo, umeona hiki cha adui yangu fulani, hiki cha adui yangu fulani, hiki cha adui yangu fulani, hiki. Mimi naondoka. Nikishaondoka wale wakijua mimi sipo watakuja wape mali zao. Kama wewe watu wanataka kufukuza, wanataka kukuua, si unaondoka nazo au utabakisha? Ndio napiga ile hamu. Si imeeleweka? Wenyewe tuna maneno yetu, sisi tumeyapata wapi? Mtu akimwaga mchuzi wewe unamwaga mboga. Maneno ya kishetani kabisa. Mimi kimwaga mboga nini sijui. Yale maneno nani kayaanzisha yale? Sawa? Kimwaga mboga sijui na mwaga mchuzi, mwaga mchuzi na mwaga mboga. Ili mradi wote tufanye. Si ndio ilikuwepo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye. Wale watu wataka kumtoa roho kabisa. Anaambia Ali, sikiliza. Si kwa hivyo. Mimi naondoka, hawa wanaotaka kuniua kija hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu nataka kutoka hapa, wewe leo usiku uje pale pale nyumbani kwangu, kitandani kwangu, ulale juu ya kitanda changu, ujifunike shuka yangu. Swali Mtume Muhammad. Wale wakija kuchungulia wataniona mie nipo, kumbe uko nani? Alharbu khida. Alharbu, vita ni mipango mipango. Swalini Mtume Muhammad. Akafanya Sayyidina Ali yote. Jamani, ili la kwanza la sawa sawa, la kwanza hilo, la pili mnalionaje? Mimi nataka kuuliwa, lakini nakwambia wewe lala kitandani kwangu ili wakija wale wanidhanie. Unalionaje? Shekhe anataka imani ya hali ya juu, na ndio mchezo wa kutoleana chambo wa nini? Unanitoa chambo. Lakini Ali ibn Abi Talib kwa kujua yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatii. Ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu fi amrihim. Maneno ya Mungu haya. Anasema haiwezekani kwa muumini wa kweli mwanamume, hata muumini wa kweli mwanamke, idha qada Allah, wakati Mungu anahukumu na kumwamrisha jambo, sio Mungu tu, wa rasulu, hata mtume wake, an yakuna lahumul khiyar, kuwa na uchaguzi kwamba lakini mtume kwa lazima nilale kitandani, sinaweza kulala hata hapo ukumbini nikiwaona na mimi ndio kitandani. Hakusema, kamwambia lala wapi? Jifunike shuka ya nani? Ile ile. Wakichungulia waone mimi nipo, kama mshale wakikupiga wakupige. Bwana mkubwa alikuwa anasema Swali Mtume Muhammad. Jamaa, hii ngumu. Msichukue. Unajua tatizo lenu nyie, mawaidha mnaona burudani. Mawaidha sio burudani. Darasa hili unasoma kitu. Sasa nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sasa hivi ndio nafasi ya nani? Mashekhe alulamau. Hivi shekhe wangu wewe anaweza tu kutoa chambo hivyo kwa kubali? Hapo ndio walipochukua wale muridi nani? Watu wa tarika wamechukua hiyo nafasi hiyo. Anavyoamua shekhe wa kitarika, muridi hana hiari. Ndio pale ukisikia kwamba hawa makhalifa wa kuburini wale ni mitume, hawana wahi tu, hawana nini, lakini ni mitume kwa nafasi walivyowekwa na watu wao. Shekhe wa kitarika anakaa nafasi hiyo, habishiwi. Na uzuri wao hawakuamrishi la kijinga.
Lisilokuwa na faida na wewe. Tumeelewana? Na wala hamna baada ya pale ukasikia unyong'onyi, ah, shekhe leo nishawahi kukwambieni mimi hapa na narudia, labda mmesahau, lakini ukirudi katika hizi clip unaweza kukuta mimi nishachukuliwa na shekhe wangu mdogo Sheikh Abdallah bin Ayub, Mungu amrehemu, mdogo wake Sheikh Muhammad alinichukua twende sokoni. Twende wapi? Kufika sokoni, wengi mnaijua Tanga, soko liko kati ya barabara ngapi na ngapi? 11 kwa 12. Unaweza kuingia huku 11 ukatoka 12, na unaweza kuingia 12 ukatokea 11. Tumekuja kutokea barabara ya 12, sawa sawa, upande huu wa msikiti wa Ibada, mlangoni pale kwenye nazi, na kapu nimelishika mimi. Tumetoka barabara 21 kwa 22, tumekuja mpaka 12 sokoni, na tumetoka nyumbani tumeenda wapi? Kufika mlangoni kama pale, tushafika sokoni, akaniambia hebu ningoje hapo, ningoje, nikamgoja pale, alafu yeye kaingia sokoni. Sisi tunakwenda wapi? Tumefika sokoni, mimi siingii, mwenye kapu kaingia yeye bila yeye. Mimi kanambia ningoje hapa, nikamgoja yeye, akaingia akatokea 11, akaondoka. Mbona ulizi ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 5 asubuhi. Saa ngapi? Saa 5 asubuhi. Nimekaa saa 5, saa 6, saa 7, saa adhuhuri nikachomoka pale, nikaswali pale Ibadi, lakini nikarudi haraka haraka. Sasa nilivyorudi nikawa na wasiwasi, katoka huyu mzee hajatoka, lakini nikakaa. Saa 9 amekuja mmoja katika vijana alikuwa analelewa naye mwenzetu, anaitwa Mbwana, anacheka hatari. Nini? Ambaye bwana toka twende. Vipi? Ambaye shekhe mzee yuko nyumbani. Yaani kipindi kile kile nilivyotoka naye pale pale karudi, si mmetoka naye karudi, alafu kakaa kimya. Sasa hivi kaniambia nenda kamchukue Walidi pale, nenda kamchukue mrudishe. Nikamwambia bwana Mbwana, huyu mzee kaingia mmoja sasa, bwana yuko nyumbani na ndio kanituma mimi. Sasa hizo nazi na ambia bwana wewe turudi tu. Nikarudi nikamkuta barazani kaka, akaniambia leo nimekupa certificate ya kusubiri. Leo tulikuwa tunafundishwa kusubiri. Wewe ungeka hatukwenda kwenye nazi, yeye neno tu nisubiri. So hivyo mwaka 92 nisharudi hapa, nishaoa, nishaanza kuswalisha Kishangani. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu sasa mwenyewe kaja kijana mmoja anaitwa Burhani, sasa hivi anaswalisha hapo Mwembe Chai na Isha na swala na tarawih anaswalisha hapo. Burhani, muulizeni kisa hicho. Yeye yuko Tanga, kaja kaniambia bwana, nimeenda Tanga kumwamkia shekhe, lakini kaniambia ukimwona Walidi, ukimwona mwambie namuita haraka. Mimi nikatoka nikaenda Tanga na suruali zangu mbili na mashati yangu mawili, kwa kujua kwamba naitwa mara moja nimefika. Salamu alaykum. Ala, umekuja? Nimekutana na Burhani, kaniambia nije, unaniita? Kama inshallah basi tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye. Tutaongea. Ilikuwa Januari mpaka Januari tutaongea. Ilikuwa kila nikimwona nikimwambia vipi huko bwana, nipo habibi. Inshallah. Mpaka nikaona maana ishakuwa miezi mitatu minne, mwisho kana namkimbia mimi, sitaki nimuone kila wakati ili asione namkumbusha nimeacha mke. Msalimu Mtume Muhammad. Baada ya kukamilika mwaka kamili akaniambia, ah, bado upo? Nikamwambia nipo. Akaniambia basi inshallah usiwe na wasiwasi, mambo yako mazuri. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Akanisomea hii nikaondoka. Haja niambia chochote. Tumeelewana lakini ndio mie huyo. Sasa mashehe wa kitwarika waliko hivi, na ukitoka ukipita katika hayo ni mazoezi, ukipita katika mazoezi hayo ubabaiki, unakuwa na subira ya kila kitu. Hata mtu akitaka kuongea na wewe unamsikiliza mwanzo mpaka mwisho, umkati njiani.
Bwana, mimi na haja zangu na sawa, sema mpaka afike kituo cha mwisho, na wewe unaanza naye mwanzo mpaka mwisho. Sayyidina Ali karramallahu anaambiwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mimi leo naondoka nakimbia hapa. Jibril kashanipa habari kwamba leo mimi wamekuja jamaa wanataka waniue, wako nje. Sawa, lala hapa najifunike shuka yangu. Wakiamua kuvamia chumbani wakuvamie wewe. Sayyidina Ali hakupinga, akalala tena usingizi. Anakwambia hakuna siku alilala usingizi mnono na mtamu kama ule. Kajiachia kabisa kitandani kwa Mtume na shuka ya Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tumeelewana? Jamaa walikuwa kila akifumbulia hivi yupo. Kumbe jamaa kishatokea huko, kaja Sayyidina Abubakar na yule Adalilu Mahir na vipando vyao wameondoka. Sasa wakati wanatoka Mwenyezi Mungu aliwatia usingizi wale. Aliwatia usingizi na mapanga yao, wamekuja vitani, wameizunguka na kuizingira nyumba ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akawatia usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akiwasomea aya hii, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Huko anamwagia mchanga, wanalala, mashuzi yanawatoka kabisa. Huyo kaondoka. Kwa hiyo ni kweli aya hii ilifanyaje? Ilisomwa katika kadhia na kisa hiki. Wale wamelala mpaka asubuhi ndio wanaamka. Sasa kuamka, yule mzee wa busara huyu akasema, alhamdulillah, na mimi leo nimelala. Wakamuuliza kwani vipi? Akajisahau, akasema mimi tangu niumbwe sijalala. Akasema huyu shetani. Akakimbia, akabadilika katika hali yake ya kawaida. Kumbe yule alikuwa ni ibilisi. Huyu ibilisi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyu a'udhu billahi minash shaitani, huyu ibilisi, huyu ibilisi alikuja katika sura ya mzee wa Najd, na ndio akaja na fikra yenye akili zaidi ya kumuua kwa staili ile. Na ibilisi moja katika sifa zake halali, lakini siku hii alifanyaje? Ndio sasa bwana, kumbe usingizi mtamu. Tangu hiyo mimi nakwambieni tangu niumbwe sijalala. Walikuwa wanajua sasa, bwana ndio ibilisi nimezaa. Akapotea. Msalie Mtume Muhammad. Na wewe lala lala kidogo upate kupumzika, eh? Kuna mtu anafanya kazi masaa 24 la yanamu wala yarkudu, mipango ya ibilisi. Tumeelewa na? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, hawakumuona. Sawa. Sasa hivi tena waganga wanaitumia hii, waja'alna min baini aydihim saddan wa min, sijui wao wamepata kivipi, eh? Ijaza. Haya, tumepata faida kidogo hapo.